Fahamu Zaidi. Mtazamaji, kupitia kipindi chako cha Fahamu Zaidi leo nataka nikufahamishe jambo moja muhimu sana. Unajua serikali imekuwa inapambana kuhamasisha wananchi kutunza mazingira kwa kupanda miti ili kurudisha uoto wa asili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna mdau mmoja ameunga mkono juhudi za serikali kwa kuhamasisha jamii kupanda miti kwa kuja na kampeni ya kipekee ambayo kampeni hiyo mimi wewe na yule tukizingatia kikamilifu, basi azma ya serikali ya kuhakikisha jamii inatunza mazingira kwa kupanda miti itafanikiwa. Je, ni kampeni gani hiyo na ni mdau gani ambaye ameanzisha kampeni hiyo? Mimi ni Michael Erasto, endelea kung'ang'ania chaneli yako kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili nikufahamishe undani wa jambo hili. Fahamu Zaidi. Mzee Martin Kemwaga, Brigedia Jenerali mstaafu, amekuja na kampeni inayoitwa Mti kwa Umri, yaani mimi wewe na yule. Tunapotimiza siku zetu za kuzaliwa tuhakikishe tunapanda miti, maana watu wamezoea kumwagiana maji katika siku zao za kuzaliwa. Unaonaje tukaimwagia maji miti yetu baada ya kuipanda tunaposherehekea siku zetu za kuzaliwa? Brigedia Jenerali mstaafu Kemwaga, ambaye pia ni mmiliki wa hoteli ya kisasa ya Makmali Hoteli iliyopo Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, amekuwa akiandaa mabonanza mbalimbali yakiwemo ya jogging kufikisha ujumbe wake wa mti kwa umri kwa jamii. Na kampeni hiyo ilizinduliwa mwaka 2019 na Rais mstaafu ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipokuwa akitimiza miaka kadhaa, alipanda mti katika hoteli hiyo ya Makmali Hotel. Sitaki nikumalizie uhondo wote, tumsikilize Mzee Kemwaga mwenyewe atuelezee kwa nini aliamua kuanzisha kampeni hii ya mti kwa umri na malengo yake haswa ya baadaye ni nini. Fahamu Zaidi.
Hayo niliyatafakari baada ya kujua kwamba kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamezungumzwa sana katika maeneo mbalimbali, yamezungumzwa sana kwa upana wake, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi hayaletwi tu na kukosekana kwa miti, yapo na mambo mengine ambayo yanasababisha. Lakini nilitafakari sana kuhusu miti kwa sababu miti ni mapafu ya dunia. Tunaiona kwamba miti ni mapafu ya dunia, na kama tusipokuwa na miti, ina maana basi dhana nzima ya mapafu imekwisha na kwamba dunia itakuwa imekwisha. Kwa upana wake, swala la miti limekuwa likizungumzwa, limekuwa likielekezwa, limekuwa likihamasishwa, na hata serikali imechukua juhudi mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba miti inapandwa. Lakini nilijiuliza swali, miti yote inayopandwa kila mwaka na mara nyingine kwa sherehe na gharama kubwa inakwenda wapi? Kwa hiyo kuna swala la sustainability kwamba tulishindwa au tumeshindwa kuhakikisha kwamba hii miti inaendelea kukua na kumea na kwamba miti hii inadumu. Sasa niliwaza ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya Mtanzania aweze kupanda miti na awe na sababu ya kuwa na miti. Ndipo nikapata wazo la kwamba kila mtu apande miti kulingana na umri wake. Kwa nini nilifikiria birthday ni kitu muhimu? Niliona kwamba birthday ni siku nzuri ambayo kila mmoja anaikumbuka, anaithamini, anaipenda, anashirikisha rafiki zake ili waweze kusherehekea. Kwa hiyo nikaona kwamba kama tutasherehekea birthday zetu kwa kupanda miti, basi tutakuwa tuna sababu ya kuitunza miti. Moja, nilipanda siku yangu ya kuzaliwa, lakini mti huu nilioupanda leo, kama ni wa matunda ni mimi na mwanangu, kama ni wa kivuli nitatumia kivuli mimi na mwanangu, lakini bado kama ni ya muda mrefu mbao, asi wajukuu nao watafaidi. Sasa kwa kufanya hivyo kwamba kila Mtanzania akipanda mti, idadi ya Watanzania tulionayo katika mwaka amina, kwa sensa ambayo imepita ni karibu milioni 64. Sasa ina maana tutakuwa tumepanda miti milioni 64 kwa mwaka, lakini ukichukulia umri tofauti wa kila mtu utaona namna gani ambavyo tutakuwa tumepanda miti mingi ya kutosha, na utaona hapatakuwa na kipara katika nchi hii, kila mahali patakuwa na miti. Na miti kwa umri, ukiupanda mti unahakikisha kwamba unakuwa, ina maana utaumwagilia, kama mchwa utakula, utahakikisha unarudishia mti mwingine, ili mradi tu kesho na kesho kutwa waseme huu mti alipanda mzee fulani, huu mti alipanda mwanangu, huu mti alipanda mjukuu wangu. So Kila mtu anakuwa na sababu na hakuna binadamu ambaye hapendi kuacha alama. Kwa hiyo utakuwa umeacha alama. Kwa hiyo nilifikiri sababu hizo zinaweza kuwafanya Watanzania waweze kupanda miti na kuitunza. Lakini licha tu ya kuipanda miti na kuitunza, ni kwamba kama kila mtu atapanda miti, tutapanda maeneo mbalimbali, kwa sababu imeonekana kwamba kupanda miti ni maeneo ya shule, maeneo ya sehemu za kijamii, lakini tumesahau sehemu za msingi. Kama tuna mitaa, kwa nini tusipande kwenye mitaa? Kwa nini usipande kwa jirani yako kama kwako huna uwanja? Lakini shamba kwa nini usiligawe, kwamba tuweze kuwa na tukaweka mipaka ya miti ambayo baadaye itatusaidia kwamba tuweze kuwa na kivuli kizuri, tuweze kuwa na makazi ya ndege na kuibadilisha hali ya hewa. Lakini kikubwa ambacho vile vile nilitafakari ni namna miti inavyokatwa. Mti unakuwa kwa miaka 20 30, lakini chainsaw ikiingia ni sekunde 3 mti umelala. Sasa hili ni swala ambalo bado tunatakiwa tuendelee kulitafakari, kwa sababu matumizi ya miti kwa maana ya mkaa, kuni na matumizi mengine ya makazi ni makubwa kuliko namna ambavyo tunaweza tukapanda miti. Iko dhana kwamba kata mti mmoja panda mitano, lakini tunasahau hiyo miaka 5 ni mti gani ambao unakuwa umemea na utakuwa katika hali gani. Kwa hiyo unaona kwamba tunakata miti mingi, tunapanda michache ambayo inatumia muda mrefu kumea, kiasi kwamba kila wakati sasa tunakwenda kwenye kutoa na wala hatuongezi. Kwa hiyo niliwaza nikaona sasa mimi nije na kampeni hii ya miti kwa umri, kijani kirudi, kwamba kila Mtanzania apande miti kulingana na umri wake wa kuzaliwa. Kama una miaka 20 mwaka huu panda 20, mwaka ujao panda 21. Kwa hiyo unaona miti kila mwaka itaendelea kuongezeka. Na tukumbuke tu kila tarehe ya kalenda kuna Mtanzania amezaliwa. Kwa hiyo miti itakuwa inapandwa kila siku kwa idadi fulani ya Watanzania. Na hapa tunataka ku underline kwamba kila Mtanzania anatakiwa apande miti, na sio kwamba miti imepandwa fulani ataitunza. Kwa mfano, utasikia kwamba shuleni miti imepandwa, wanafunzi watamwagilia. Hapo inaonekana kwamba mwalimu anajitoa, hana jukumu la kupanda miti, hana jukumu la kutunza miti, wakati miti inatakiwa kila mmoja, kila mmoja. Kwa hiyo mimi hapa ninachoiomba tu au ninachoomba wananchi wanielewe ni nini ambacho ninamaanisha, na niwahamasishe kupanda miti siku za kuzaliwa kwao. Nilipata swali, mtoto wa mwaka mmoja anapandaje mti? Lakini kajiuliza, mbona mnakula keki ya mtoto wakati ananyonya nyinyi mnakula keki? Kwa hiyo tumpandie mti, atakapofika umri wa kuelewa ataambiwa hii ni miti yako kulingana na umri wako. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, naamini kwamba tutakuwa tumehakikisha kwamba nchi yetu maeneo mengi yanakuwa salama, tunapata hewa nzuri na mazao yote ya misitu yanapatikana. Kwa hiyo katika hoteli nimejaribu kwenda mbali. Naamini kwamba itakuwa ni hoteli pekee ambayo inafanya kila mgeni anayetoka nje anapokuja hapa anapanda mti. Anapanda mti na anaelezwa nini maana ya kampeni hii. Na wengine wamepongeza na wakasema wao wanazo kampeni kama hizi, na wengine wamepongeza na kusema kwamba basi kama sikuja mimi atakuja rafiki yangu, nitamwelekeza aje uone mti wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona sasa kinavuka, kinanipa moyo sana kwamba kumbe hili sio swala la Tanzania tu, ni swala la dunia nzima la kuhakikisha kwamba mazingira kwa upande wa miti na misitu yanatunzwa. Mwitikio katika kampeni hii kwa watu wa ndani uko vizuri, kwa sababu vikundi vinapokuja hapa kama taasisi ama za serikali au za watu binafsi, huwa nawaeleza kuhusu kampeni yangu, nao wanapanda miti. Lakini wananchi kwa ujumla wake nao wameanza kuelewa.
Niseme tu kampeni imekuwa na sauti ndogo kwa sababu power of media hatuna, ndio tunaanza kufahamika. Kampeni hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo alizindua kampeni kama kampeni tukiwa na watu wachache kabisa, lakini ujumbe ulifika. Mti mmoja ulipandwa hapa hotelini, mti mwingine ulipelekwa Mwitongo na wale kile kikundi cha Twende ambacho nacho kilienda kikipanda miti njiani kwa ajili ya kuhamasisha hilo, kwa maana kila kituo kilipopita. Kwa hiyo taratibu watu wanaendelea kuifahamu kampeni, inaendelea kufahamika miongoni mwa wananchi, na kila ambaye nimemweleza amekubali. Wengine wanasema maono haya umeyatoa wapi? Kwa sababu wanaona ni kampeni ambayo ni kweli. Kwanza inapunguza gharama kubwa katika serikali, kwa sababu unaamka nyumbani kwako unakwenda kupanda mti kwa chai hiyo hiyo utakayokunywa, kwa kutembea hapo hapo kwenda shambani kwako, hutamdai mtu usafiri. Hii haimdai mtu t-shirt kwamba anataka t-shirt, haina sherehe, lakini ni kitu ambacho kinaonekana kinaweza kikawa na thamani kubwa kuliko hata hayo mengine ambayo tunayafanya, kwa sababu kiukweli ukiangalia fedha ambayo tunatumia kwa utawala siku ya kupanda miti ni kubwa kuliko miti 200 au 400 inayotumiwa. Lakini niwashukuru sana TFS, wametuelewa na wanatupa msaada mkubwa kwamba kila tunapoomba hii miti sasa wanatupatia na bila gharama yoyote, na wanaileta mpaka hapa.
Hadi kufikia hapo kipindi chako cha Fahamu Zaidi kinafikia tamati. Leo nilikuwa Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, eneo la hoteli ya kisasa ya Macmar Hoteli. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, andika Pwani Media News, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Mimi ni Michael Elasto, bye bye. Fahamu Zaidi.